Hiyo nafasi ama wadhifa wa ugavana. Leo ungekuwa kiongozi, tuangazie mambo ya finance planning, budget and revenue. Ni wapi unaona kama kiongozi kaunti ya Makueni haifanyi sawa katika hili docket?
Wacha niseme katika kaunti zote zile ziko hapa Kenya, sana sana kwa governor wa Makueni. Ukiangalia saa hizi, sijui naweza kukuonyesha. Ni, I think finance planning ya Makueni, ile shida ni priorities.
Priority.
Priorities. Hawataki kufanya ile kitu ambayo iko na manufaa kwa wananchi.
Ndio.
Ukiangalia saa hizi kuna vitu zinaitwa public participation ambao kila governor anasema ziwekwe, we need watu watuambie vile wanataka. Wanataka nini? Wanataka nini maendeleo wakati huu?
Ndio.
Sasa ukiangalia katika hiyo financial planning yenye wanakwambia ni zile vitu wamekuwa predetermined. Wamekaa chini waka predetermine na wanachukua watu specifically watu wao waende hiyo public participation, waende waseme tunataka hii.
Ndio.
But eventually hakuna kitu inafanyika.
Unamaanisha watu wananunuliwa kuongea?
Watu wananunuliwa kwenda kuongea katika public participation.
Ndio.
Unajua naenda participation lakini na anticipate huyu na huyu na huyu na huyu. Na wanaitwa selectively. Waende pale.
Ndio.
Although it is assumed to be public. Unaona?
Ndio.
But when you look at the things that zinaenda hapo, it is weird. Zile huwezi kuita watu wa public participation waende hapo and then the things wanaitisha ni vitu weird. You need yourself to come up with a structured way of development, what you want. And therefore, generally, when you look at allocation of funds za Makueni, nisema they are allocated. The question is that the funds allocated, are they being used properly the way they are supposed to be done?
Ndio.
Unaona? Sijui kama naweza kuonyesha kidogo hapa.
Nionyeshe.
Ukiangalia saizi katika magazeti na katika Auditor General, Makueni, Machakos na Kitui, offices of governor zote, kukunywa chai, kukula mandazi, kukula pale, kununua tissue, kufanya nini, whatever, whatever.
Ndio.
Oh, whatever, whatever. Makueni peke yake inatumia 600 million.
Kwa mwaka mzima ama
kwa mwaka mzima kukunywa chai hapo kwa ofisi ya governor. 600 million.
Kukunywa chai na kula mandazi, 600
Hapo tu ukitembea hapo kwa governor, hakuna mtu anapeangwa mandazi hapo. Sijaenda, lakini sijui kama wanapewa mandazi.
Ndio.
Mandazi. Sijaenda, sijui kama wanapeangwa ni Sausage, kama wanapewa nini.
chai.
Lakini kunywa chai hapo kwa ofisi yake ya governor, 600 million. Malombe ndio governor Kitui, ndio anaongoza na 1 billion. Can you imagine 1 billion Going to kukunywa chai.
kukunywa chai? Wow.
Office of the governor, sijui expenditures, sijui running expenses za office of the governor.
Machakos.
Machakos, 700 million. Imepotea just like that. Now tell me, those ones have been listed as the worst governors katika records za magavana juzi kwa gazeti.
Ndio.
Why? Yani hakuna priorities. Now niambie, kuna hivi, kuna haja gani ya mtu kama Mutula Kilonzo kutumia 600 million katika day to day running of the office, yet watu hawana dawa hospitali, watu hawana maji, watu hawana barabara? Unaona? Right now it is a disaster in these hospitals. Go to any single hospital, it is a disaster. Go na hawa watu pia watu wanafanya hivyo, hata upate emergency ambao unahitaji ambulance, you must pay for that ambulance. Na sasa hiyo mtu ametumia 600 billion kwa ofisi yake. Unaona? Sasa unashindwa, what is this kind of budgeting? What is 600 million? Do you know how much 600 million can do? Hata kama angekuwa anasema sasa namaliza one facility per year. Next year I finish another one facility. Next, the other year another facility. In 5 years, the governor would have finished, done with the healthcare. Unaona? Now, this is what they're supposed to do. They know Makueni is a poor county. It is unexpected that lazima u subject a patient mwenye ako na emergency, mama mwenye anazalia kule Mavindini, ameshikwa ni emergency ya kuzaa kwa Mavindini, that woman ako na two options. Either ya kwanza ni either akufe, na kama hakufi, then anunue, alipe ambulance impeleke hospitali.
Ambulance ya serikali tena.
Asa, ambulance ya serikali. Ambulance inakuja hapo, ni ya serikali, ulipe, ikupeleke hospitali, na kama hauna pesa ya kulipa before ubebwe, upelekwe, hata kama uko na emergency gani, ukufe. Those are the only options that we have. Unaona sasa?
Ndio.
So what we are saying ni kwamba we are not running a government. It is like we are running a A money minting environment.
Institution.
Department.
Institution.
Therefore, what we are saying ni kwamba these are the things that they need to do. And to be precise, Mutula Kilonzo, if he doesn't make